Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na ahkamul janaiz tukiwa bado tungali tuna durusi juu ya habari ya umuhimu wa kulipa deni la maiti kwa wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao. Tungali tunaishi katika mlango ma ala alhadirina ba'da mauti, yale yaliyokuwa wajibu juu ya waliohudhuria mwenzi wao baada ya kifo chake. Katika mambo yaliyokuwa wajibu kufanywa na wao ni kuharakisha kulilipa deni la mwenzi wao. Hayo ni mambo muhimu sana, wajibu kwa waliohudhuria kifo cha mwenzi wao. Maana kuhudhuria si lazim kwamba wako pale mbele yake wakati wa kufa, ni kwamba wapo duniani wao, ina maana wamehudhuria, wanafahamu kwa mwenzi wao amefariki dunia, basi wao ni wajibu kushughulikia upesi sana kulipa madeni yake kabla hata ya urithi kugawiwa, kabla ya wale warathi kurithi mali, basi muhimu sana kulipa madeni yake. Katika jumla ya dalili zenye kuonyesha umuhimu huo, al-khamis anhu aidan qal, hadithi ya tano katika mfululizo wa hadithi tunazozisoma au tulizozisoma juu ya dalili ya umuhimu wa kulipa deni, hadithi ya tano ni kutokana na huyo huyo, yani Jabir, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqumu fayakhutub, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasimama akiwa na khutubu, fa yahmadullah, basi katika khutba yake mtume kawaida huwa mwanzo kabisa khutba yake anamshukuru Mwenyezi Mungu, analeta tamko la tahmid mwanzo kabisa kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin au innal hamdalillah. Kawaida ya khutba ya mtume ilikuwa inaanzia hivyo. Wayuthni alaihi, na pia anasifu juu yake Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu ndio kusifiwa, ndiye mwenye akmal, ukamilifu wa sifa, nao Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anasifu juu yake vile, anasifu juu yake Mwenyezi Mungu bima huwa ahlun lahu, katika yale mambo ambayo yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe mwenye kustahili kupewa sifa hizo. Wayaqul, na huwa anaendelea kusema Bwana Mtume sallam katika hotuba yake hiyo, baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru, mbele yake husema man yahdihi llahu, yule ambaye amemuongoa mtu huyo Mwenyezi Mungu, fala mudilla lahu, basi hakuna yoyote awezaye kumpotosha. Wa man yudlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwachilia mbali kupotoka kwa sababu nafsi yake ameielekeza katika upotofu, fala hadiya lahu, akishawachwa na Mwenyezi Mungu mtu apotoke, hakuna yoyote mwingine bingwa hodari wa kumweza kumuongoa yeye, hakuna kumuongoa. Kisha mtume huwa anaendelea kwenye hutuba yake akasema, inna khayra alhadithi kitabullah, hakika bora ya mazungumzo kuzungumzwa na Waislamu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na baadhi ya siku husema inna ahsana alhadithi kitabullah, na wakati mwingine husema inna asdaqa alhadithi kitabullah, na siku nyingine husema inna khayra alkalami kalamullah. Hizi zimekuja riwaya zote sahihi, siku nyingine anasema hivi, siku nyingine hivi.
Hadithi ya Jabir, yeye anaripoti, anahadithia kwamba kamsikia Mtume akisema, inna khaira alhadith kitabullah, hakika bora ya mazungumzo Waislamu wanapokaa ni kutia maneno ya Mwenyezi Mungu, na hajapata mtu kujuta, hatojuta mtu zaidi siku ya Kiyama kuliko alipokaa kwenye kitako chochote hakumtaja Mwenyezi Mungu, hakusoma Qur'ani. Kitako chochote kilichokaa mtu ndani yake hamna amri ya Mwenyezi Mungu, kwa nini akakaa pale? Au kakaa hamtaji Mwenyezi Mungu, hasomi, hasikilizi mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa kikao kile atakijutia kwa kupoteza wakati wake pale kukaa asimdhakiri Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inna khaira alhadithi kitabullah. Mtume huwa anasema kwenye khutba yake, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa khaira alhadi, na bora ya uongofu, hadiyu Muhammadin, ni uongofu aliokuja nao Muhammadi. Hakuna bora ya uongofu mwingine, hakuna kauli ya yoyote ambayo itakuwa bora kuliko kauli ya Muhammad. Hakuna uongozi wowote ambao utakuwa bora kuliko uongozi wa Mtume. Muislamu amweke mbele Mtume zaidi kuliko yoyote, kuliko shekhe wake, kuliko madhehebu yake. Panapo kauli ya Mtume asitangulize chochote akaweka mbele yake. Ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu anasema msitangulize mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kauli yoyote. Tena jambo hilo mumche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, kutanguliza vijineno, kutanguliza kauli za watu wengine mkamwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sharra al-umuri, na mtume huendelea tena kwenye hotuba yake hiyo, na uovu wa mambo, muhdathatuha, ni yale mambo ambayo yamezushwa zushwa mapya mapya katika dini, hayakuonekana, hayana riwaza, hayana kiigizo kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu au kwa makhalifa wake waongofu au kwa masahaba wake. Ni jambo ambalo mtu analiitakidi, analifanya, analishughulikia, anapoteza wakati kwa kuitakidi kwamba atalipwa, anafanya kheri mle, na ilhali jambo lile halina mfano wowote, hakuliamrisha Mwenyezi Mungu wala haikupatikana sunna yoyote katika sunna tatu za Mtume. Sunna ni tatu, ama itakuwa ni sunna kwa upande wa fi'il, kitendo kafanya Mtume, au itakuwa ni sunna kwa upande wa kauli, amesema Mtume, au itakuwa ni sunna upande wa kukubali Mtume jambo lililofanywa mbele yake ikawa hakulikataza. Hapo ndo mtu akifanya anakuwa amesibu. Lakini likikosekana jambo lolote lile ambalo mtu analifanya kwa ajili ya ibada, halimo katika mambo matatu hayo, itakuwa ni sharra al-umuri, uovu wa mambo. Muhdathatuha, ni yale ambayo yenye kuzushwa zushwa ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume huendelea kwenye hotuba yake hiyo, anasimulia Bwana Jabir, wa kulla muhdathatin, na kila jambo ambalo limezushwa ndani ya dini, bid'atun, huitwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi hukumu yake ni upotovu. Hakuna uzushi ambao ni mzuri, ingawa watu wataona kwamba kwani kuna ubaya gani, lakini madhali ni uzushi ndani ya dini utakuwa ni mpotovu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotovu pahala pake mwisho wake ni kumalizikia kwenye moto. Hautokwenda pahala pengine uzushi, utakwenda motoni tu. Uzushi huo maana yake umekusudiwa yule mfanyaji wake, utakwenda motoni. Anaendelea kusema Bwana Jabir, wa kana idha dhakara saa, na alikuwa Bwana Mtume wakati anapokumbuka saa ya Kiyama, anapoitaja Kiyama, ihmarat ainahu, hupiga wekundu macho yake wakati anahutubu Mtume juu ya membari, anapotaja saa ya Kiyama, ihmarat ainahu, hapo anazidi kuwa serious zaidi, kwa sababu hakuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu ataghadhibika mno kuliko kwenye saa ya Kiyama, kuliko siku ya Kiyama. Anapofika Bwana Mtume katika maukifu al-Qiyama anabadilika kabisa zaidi. Ikiwa atakutana na aya kwa mfano zisemazo Yauma yunfakhu fi suri, siku patakapopulizwa ndani ya sur. Fafazia man fi, kwa mfano akizungumza aya kama hiyo, ihmarat ainahu, Mtume hupiga wekundu macho yake, anabadilika kabisa kabisa. Wa ala sautuhu, na ikazidi kupanda juu sauti yake. Sasa hapo inakuwa ana shauti zaidi, anakuwa mkali sana anapotaja Mtume wa Mwenyezi Mungu juu ya habari ya kiyama. Washtadda ghadabuhu, na huzidi mno hamaki yake hapo, anakuwa kahamaki kweli kweli. Kaannahu mundhiru jaish, kama kwamba yeye wakati huo analitahadharisha jeshi la vita. Si kama hapo tena anazungumza na watu wa kawaida, kama kwamba anazungumza na askari. Askari wale mfano wake yakulu, kama kwamba anawaambia sabahakum wa masakum, adui yenu atafika hapa asubuhi yenu, kukicha asubuhi au jioni yenu tu. Sasa hapo mtu kama anawazungumzia askari kwamba kishaingia ndani na hivi asubuhi anashambulia, au jioni hii hii ya leo anaanza kupiga ndani ya nchi. Hivyo ndivyo Mtume alivyokuwa akizungumza wakati anapotaja saa ya Kiyama. Kisha huendelea Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo alipokusudia Jabir. Sasa hadithi yote ameichunga Jabir imehusiana na maudhui tunayoendelea nayo juu ya umuhimu wa kulipa deni la maiti upesi upesi. Sasa yanakuja maneno haya, Mtume huendelea kusema man taraka malan. Ndani ya hotuba yake Mtume azungumza hivyo, yoyote ambaye ameacha mali, fali warathatihi, basi mali hiyo ni kwa ajili ya warithi wake. Hana kitu yeye, chake ni kile ambacho amekwisha kukitumia, kile alichokiacha hana kitu tena yeye. Waman taraka diya'an, na mwenye kuacha watoto, diya'an ay iyalan, yani watoto. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir, wa asluhu masdaru daa, na msingi wake tamko hili diya'an kwenye masdari ya daa, asili ya kitendo ni daa kwenye fi'lu madhi yake, yadhi'u kwenye mudhari yake. Diya'an ni wale ambao wamepotea, na maana kwamba wamepotea, ameondoka yule mtu wao aliokuwa akiwatizama. Kwa hivyo wanaitwa diya'an, yani wale waliopotezwa, wameshapotea. Asili ya kitendo daa yadhi'u au diya'an ni wale ambao wamepotea. Fa summiya al-iyal, basi wakaitwa watoto bilmasdari, kwa masdari ya kitendo kile, kama takulu, kama vile vile unavyosema wewe mwenyewe, man mata, kwa yule ambaye amekufa, wataraka faqran, akamuacha fakiri, ai fuqaraa, madhumuni yake hapo mafakiri wengi hutumika kwenye Kiarabu namna kama hiyo. Basi Mtume akawa anasema kwenye khutba yake, waman taraka dhiyaan, na mwenye kuacha watoto, au dainan, au kaacha deni, fa alayya, jambo hilo ni juu yangu mimi, mzigo wangu huo. Haya Mtume anayatamka sasa baada ya Baitul Mali kuingia mali. Mwanzo ilivyokuwa hakuna chochote katika Baitul Mali, tumeona Mtume ilikuwa hasali jeneza ambalo ndani yake mna mtu au mna maiti anadaiwa, huwaambia masahaba, hili jambo lenu nyinyi, kwangu mimi ni hususia, siwezi kusalia mtu anadaiwa. Lakini baada ya kuingia mfuko mzuri katika Baitul Mali, ikawa Uislamu sasa una chombo cha kuendeshea mambo. Akatamka Mtume, akiacha mtu watoto hana kumtizama mayatima, au dainan au deni, fa alayya, jambo hilo ni mzigo juu yangu mimi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, kwa hakika amekujieni nyinyi mjumbe wa Mwenyezi Mungu kutokana na nafsi zenu. Sifa ya mjumbe huyo, sifa za mjumbe huyo ni kwamba azizun alayhi ma anittum, ni mzigo mkubwa juu yake mambo yanayokutaabisheni, mzigo mkubwa sana.
Anapata tabu sana kuona Waislamu wanahangaika hivyo, wanadaiwa deni hivi, yeye mtume anapata tabu sana. Maneno hayo ya Mwenyezi Mungu yanazidi kukuzindua kwamba usije ukatia fikra hata siku moja kwamba wewe unacho kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu utakiongeza kizuri sana kwa ajili ya watu au kwa ajili yako wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu hajakubakishia chochote kwa sababu anateseka sana juu yako. Basi kama kuna mambo hukuyakuta katika uongozi wa mtume, fahamu kwamba hayana maana, yatakupotezea wakati bure na yatakwenda kukuadhibu, yatasababisha ukaadhibiwe bure. Mtume wako sifa zake azizun alaihi, ni mazito mno juu yake, maanitum, yale yanayokutabisheni. Harisun alaikum, ni mwenye pupa juu yenu kukuongozeni, ana pupa ya kila kheri kukusogeza kwenu nyinyi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini yeye ana sifa mbili kubwa sana miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu. Raufun, yeye ni mpole, rahim, tena mwenye huruma sana, anataka wale wafuasi wake wapate kila aina ya kheri. Hizo ni katika sifa mbili za Mwenyezi Mungu kubwa sana. Innahu bihim raufur rahim, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu hizo. Hakika yeye Mwenyezi Mungu kwa waja wake raufur rahim, amemvika mtume wake sifa mbili zile. Ndivyo alivyo mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Kwa hivyo akiacha mtu watoto au dainan fa alayya wa ilayya, ni juu yangu na kwangu. Wa ana aula bilmu'minina, na mimi ni bora zaidi kushughulika na jambo la waumini. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine mtume anasema wa ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi ni bora zaidi kuteseka kwa kila mu'min kuliko nafsi yake mwenyewe. Aula, mimi ni bora zaidi, nampenda sana mu'min kuliko anavyojipenda mwenyewe. Hadithi hii ambayo ndani yake tumeona mambo mengi, lililokusudiwa ni tamko la mtume. Hapa mtume anaonyesha kwamba anapata tabu sana nafsi yake yeye mwenyewe kusikia Muislamu kafa na deni. Baitul Mali ilipokuwa nacho kitu, anasema akiacha mtu watoto au deni, watoto kama hakuna kuwatizama juu yangu. Ina maana Waislamu hapo washughulikie sana watoto mayatima na washughulikie sana madeni ya watu. Na ndiyo maana Bwana Umar ibn Abdul Aziz alipokusanya zaka nyingi, na ikawa ni wakati ambao unafanyika uadilifu mno kugawiwa zaka zile kwa maskini za Mungu, basi ilifika wakati mpaka maskini hakuna katika ardhi. Kila anaoendewa anasema hata kidogo siwezi kupokea, nitakuwa nimemdhulumu mtu mimi. Mie mwenyewe sasa hivi atakaje wakusanyaji hapo wanipigie idadi yangu, nitakutoa kitu gani? Sichukui mimi. Wakatafutwa kupokea zaka wasipatikane, sio ndani ya Madina, katika ulimwengu ulioenea Uislamu wakati huo, sharqan wa gharban, mpaka inakwenda katika sehemu kubwa sana ya ulimwengu. Anatoa, anapelekewa zaka kila maskini hakuna. Alipoona kwamba hakuna zaka kuipokea, akatoa tangazo, yoyote ambaye ana deni basi kama ana mayatima basi juu yangu, juu ya Baitul Mali, yakalipwa madeni ya watu wote, asibakie mtu ambaye anadaiwa. Akatoa tangazo jingine ya kwamba kama kuna mtu kijana anataka kuoa hana cha kuolea, ni juu ya Baitul Mali, basi na aje aseme huku. Akawaozesha wajane wote ambao hao ndio hatari ya ulimwengu, hao ndio shari, ni hatari sana ya ulimwengu hao. Nchi, dunia kama ina wajane wengi, wanawake kwa wanaume, ni balaa kubwa sana hilo. Waislamu wanataka watupe macho sana katika mambo hayo. Hawana nafasi Waislamu kutumia mali ovyo kwa kutafuta mambo ya ibada mapya mapya hivi, wakaikitako sijui kuna sherehe ya mwaka mpya, au sijui kuna siku ya kuzaliwa mtume, au sijui kuna upuuzi gani. Hawana nafasi hiyo, wana mambo ya wajibu yamekaa juu ya mgongo, kulipa madeni ya watu, kuwaozesha wajane, kutizama mayatima. Hawana nafasi ya kutumia mali ovyo hata kidogo. Yakiambiwa haya mambo yatamtosa mtu katika moto, yatamtosa kweli. Maana hataondoka mtu nyayo wake kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, lazima masala matano yaulizwe. Katika masala matano haya ataulizwa mtu wa maluk, hii mali yako vile vile, min aina iktasabta, vipi umeichuma, wapi umeipata we, wa fima anfaqta, na vipi umeitumia vile vile, kwa maulidi ya Barzanji Nani kakufundisha wewe kama katika dini ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa birthday ya Mtume? Umepata kusikia wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu miaka aliyoishi 63, itoe ile ya nje kabla ya 40. Tokea miaka yake 40 Mtume ameishi katika dini pale miaka mingi sana, Maka na Madina. Ulipata kusikia wewe siku hii kaadhimishwa hii, wakapoteza Waislamu mali chungu nzima. Kaondoka Mtume, labda hawezi kujisifu peke yake mwenyewe kwa mwenyewe, kaondoka yeye. Ulipata kusikia makhalifa wa Mtume waongofu kuzungumzia siku hii? Wameondoka makhalifa, ulipata kusikia kwa sahaba yoyote au matabiina? Basi wamaluka min aina iktasabta wa fima anfakta, na mali yako vile vile utauliziwa wapi umeichuma na ulipoitumia umeitumia vipi vile vile. Ya muhimu kufanywa na Waislamu kwa upande wa mali yapo na wala hawawezi kuyamaliza. Hakuna nafasi hata nyembamba kumwaga mwaga pesa ovyo, kumwaga mwaga mali ovyo kwa mambo ambayo hayamo katika dini, wakaitakidi watu kwamba watapata kheri. Hawapati kheri yoyote, yatakwenda kuyabana kweli kweli mali ile, yatawabana sana siku ya Kiyama. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim wa Nasai na Imam An-Nasai kwenye sahifa kadha, wal Baihaqi, na akaitaja Baihaqi fi Sunani, katika kitabu chake alichokiita Sunani kwenye sahifa nambari kadha, wa fi al-Asma'i was-Sifati, na kwenye kitabu kilichoitwa Asma'i was-Sifati kwenye sahifa kadha, na Ahmad vile vile akaitaja hadithi hii kwenye sahifa kadha na kadha. Wasiyaqi lahu, na utungaji wa hadithi huu ni katika mapokezi Ahmad bin Hanbal. Wa Abu Nuaim, na vile vile amesimulia hadithi hii Abu Nuaim, kaipokea fi Al-Hilya, kwenye kitabu chake alichokiita Al-Hilya kwenye sahifa kadha. Wa ziyadati al-ula lahu, na ile ziada ya mwanzo ni yake yeye. Walinisai wal-Baihaqi, na kwa upande wa mapokezi Imamu Nasai na Baihaqi, wa isnaduha sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka Imam Muslim. Wa ziyadatu thaniyatu lahu, na ziada ya mara ya pili ni yake yeye Muslim, walil Baihaqi, na kwa Baihaqi vile vile. Wa thalithatu, na ziada ya tatu, warabi'atu, na ya nne, li Ahmad, ni katika mapokezi ya Ahmad. Wa riwayatu thaniyatu li Muslim, na riwaya ya pili ya Muslim. Wa fil babi, na katika mlango huu huu wenye kuonyesha wajibu wa wale waliopo duniani juu ya mwenzi wao kama ambaye amekufa, wajibu wao kulipa deni. Vile vile an Abi Hurairata, kutokana na Abi Huraira inda Shaykhaini, hadithi ambayo imesimuliwa na mashekhe wawili Bukhari na Muslim, wa ghairihima, na wengineo. Wasayati hadithuhu, na itakuja hadithi yake hiyo Abi Huraira fil mas'alati al-55, katika mas'ala nambari 55, faqratu wawun, kwenye paragraph ya wao, alhadithi thani, kwenye hadithi ya pili. Asadis, dalili ya sita yenye kuonyesha umuhimu mkubwa mno wa kulipwa madeni ya mtu au ataadhibiwa. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na Bibi Aisha Mwenyezi Mungu ameradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man hamala min ummati dainan, mwenye kubeba katika umati wangu deni, thumma jahada fi qada'ihi, kisha akajitahidi katika kutaka kulilipa, lakini maskini maisha yamempiga chenga, anaishi ndio hivyo hivyo, hauchi hauchi, unakucha tabu na mashaka. Akipata chakula kitoweo hakipatikani, akiweza kumvika mwanawe mmoja nguo, wengine hawezi kuwavika. Thumma jahada fi qada'ihi, kisha akajitahidi katika kulipa deni lile. Famata, akafika kufa hajaliweza deni, walam yakdhihi, hakulilipa. Fa ana waliyuhu, mimi ni walii wake. Basi namsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu huyo, kwa sababu hili jambo muhimu sana, yeye anakwenda kuadhibiwa tu katika maisha yake kiroho kwenye barzakh kabla ya kufika siku ya Kiyama. Deni litamuadhibu. Mtume anaingilia kati, anasema mimi nasimama kuwa ni walii wake. Deni ndio lilivyo hilo. Siku za mwanzo palipokuwa hapana kitu kwenye Baitul Mal, Mtume anakataa kusimama kusalia. Maana yake akikataa Mtume hasalii maiti ile, ina maana maiti ile hakuna dhamana ya kupata shufaa ya Mtume siku ya Kiyama.
Akisimama Mtume akiswalia maiti ile, basi ina maana yule mtu ana guarantee ya kupata shufaa ya mja Mtume Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Inakuwa ni hasara kubwa kwa wale walioishi wakati ule Mtume ikawa kusimama kuswalia jeneza lake. Hasara kubwa mno. Mtume hakukubali kabisa kabisa mtu kama anamjua halafu aondoke duniani ikawa jambo lile imekuwa la upuuzi upuuzi rahisi. Tunauliza, yuko wapi yule mwanamke aliyokuwa akifagia msikiti? Simuoni siku hizi mimi. Nafika mara nyingi simuona bibi yule, yuko wapi yule? Allati kanat taqumu bil masjid, aliyokuwa akisimamia msikiti usafi wake, kufagia, kufukiza, wakitoka watu ndani mle anafagia, anafukiza mle, wakiingia watu wanapata khushui, mnukia mzuri tu. Akaambiwa yule bibi amekufa kitambo, leo labda kama ya tatu itakuwa. Ala, kwa nini mimi msinambie nikapata kusimama kusalia mimi maiti yake? Kwa sababu dua yangu mimi ni shufaa kwa wao siku ya Kiyama na ni nuru kaburini vile vile. Nende twende mkaonyeshe kaburi lake lilipo. Akenda Mtume akaonesha kaburi lilipo, akasimama pale akaomba, akaomba sana na sana, kisha akasema naye kwa njia ya cable el wireless ambayo Mtume anaipata kwa Mwenyezi Mungu hiyo. Akasema naye akamwambia, nini hali yako bibie? Hali anasema nzuri sana. Hiyo nyumba namna gani? Akaambia hii ni kasri nimejengewa mimi kwa ajili ya kazi yangu niliyokuwa nayo duniani. Hivyo anaambia masahaba, sikia maneno hayo. Kwa hivyo hiyo ni maudhui nyingine, tuko katika mambo ya wajibu kulipa madeni. Mtume anasema man hamala min ummati dainan, mwenye kubeba katika umati wangu deni, thumma jahada fi qada'ihi, kisha akajitahidi kutaka kulilipa, famata, akafika kufa, walam yakdihi, hakulilipa deni, fa ana waliyuhu, mimi ndo walii wake, nitalipa mie, ili muislamu aipate salama salimini. Sasa utakaa kitako wewe, badala ya kulipa deni lake wala ulizi kitu, unaleta makombe ya halua tu msikitini, unaleta kutukana Qur'ani msikitini tu. Kutukana Qur'ani ndio kwa sababu hawasomi kitu watu kitimani. Ukitaka kupata proof ya mambo hayo, wanyamazishe wasomaji, mwambie haya mmoja mmoja, sasa tusikie. Utasikia uvundo kutoka kinywani mwa mtu wewe. Pakuvutwa hapavuti, pasipokuwa na shada na tia mtu shada, alimradi haijulikani he wala he wala khe wala haijulikani nini anasema Muislamu. Pale pana vurugu tu, na pia pamekiukwa amri ya Mwenyezi Mungu, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu. Kwanza ikiwa jambo lile ni la haki, basi imekiukwa kauli ya Mwenyezi Mungu. Pakisoma Qur'ani basi isikilizeni, wa ansitu, na tena mnyamaze kimya, pawe na discipline kamili pale hapo. Kwa kufanya hivyo peke yake, la'allakum turhamuna, huenda mkarehemewa. Kinyume na hayo kuna adhabu tu, hakuna kitu bwana. Kasirika, nuna sana, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Ingelikuwa lile jambo angalau limepatikana mpaka kwa matabiina tu, tukapata kiigizo kwamba hawa watu hawa waliwaona masahaba hawa. Hakuna, hata kwa matabiina, hata kwa matabiin tabiina. Uzushi tu bwana. Deni bwana, kama unampenda kweli mtu deni muondolee. Mnakaa kitako mnajifurahisha wenyewe kwa wenyewe pale, kofi zimelia, natolewa vijana nagawa halua pale, taabu kweli kweli. Mara mtu kaadhirika pale, katia mkono katika nyingi, kanyang'anywa, katika mambo ambayo sheria ya kidini haimo, kuadhiriana. Mara mtu kataka kuteka pale, kazuiliwa mkono hivi, mara halua imetoka imeanguka msikitini. Mtu mzima anaathirika hivi hivi, utaona mkinywa kimejaa huku na huku, atakuwa vibaya vibaya, namna kama hii. Ingelikuwa angalau jambo lenyewe lina dalili kidogo tu, basi tungekuwa tunazungumza namna ya kulitengeneza jambo lile kwa usafi wake, makosa yake hivi, fardhi yake, na ibada gani iliyokuwa haina fardhi zake, haina suna zake, haina mubtilati zake, haina kila ibada ina fardhi zake na wakati wake wa kufanywa. Si hija, si siyam, si sala, si zaka. Kila ibada ina mikati, ina wakati maalum kufanywa. Ibada kama hakuna wakati wake batil. Huwezi kujiinukia ukaswali tu dhuhuri la asili, hivyo huwezi kufanya hivyo, wala huwezi kujitokea tu ukaenda Maka na kuhiji. Huhiji namna kama hiyo, ni miezi maalum. Alhaju ashhuru maalumatun, Na huwezi kuitakidi wewe ya kwamba unafanya jambo lolote la ibada isipokuwa umepata vipimo maalum vya wakati wake, fardhi zake, suna zake. Kila ibada ina mambo hayo. Ibada ya hija ina suna zake, ina suna zake, na kama hii. Kila funga namna hii, kila funga, kila kitu. Katika funga mna mambo hayo hayo, kwenye zaka vile vile mpaka ufike wakati wake. Hadithi hii akhrajahu Ahmad, ameitoa Imam Ahmad kwenye sahifa kadha, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti shaykhaini, juu ya sharti walioitaja mashaikh wawili Bukhari na Muslim. Wa qala al-Mundhiri, na akasema Mundhiri kwenye sahifa, wa nahwu na mfano wa hiyo vile vile fi al-Majma', na mfano wa hadithi kama hiyo imekuja kwenye kitabu al-Majma' katika sahifa kadha, illa annahu qala, isipokuwa kwenye Majma' amesema wa rijalu Ahmad rijalu sahih, na watu ambao kawataja Ahmadi waliopokea hadithi hii ni watu waliokuwa sahihi. Sasa tunaingia sehemu ya nne katika ahkamul janaiz. Sehemu ya nne inasema ma yajuzu lilhadirina wa ghairihim, yale ambayo yanafaa kufanywa na wale waliohudhuria ule wakati mwenzi wao anaondoka duniani na wengineo vile vile, mambo ambayo yanajuzu kufanywa, si makosa mtu kama atayafanya. Wayajuzu lahum, inajuzu kwa watu kashfi wajhihi, kuufunua uso wake maiti, kashfi wajhi almayit, kuufunua uso wa maiti, wa takbilihi, na hata kuubusu vile vile katikati hapa ya macho mawili kwenye kipaji, walbukai alaihi, na hata kulia vile vile juu ya maiti yule, madhal kilio kile hakitoleta kutolewa sauti na maneno ya maombolezi kutoka machozi vile vile ni katika jambo ambalo ndani yake mna rehma. Thalathat ayamin, kwa muda wa siku tatu wanaweza watu wakawemo ndani ya msiba, maana kufa mtu si maskhara. Uliokaa naye ukamzoea kuondoka kwake duniani kwamba hutomuona tena, na hususan awe na manfaa katika dini, kwa mfano hata katika dunia vile vile ana manfaa, si kama kakaa duniani watu taabani na yeye wanaomba liondoke jitu. Hapana, ana manfaa na watu kidini na kidunia. Basi kuondoka kwake inakuwa ni pengo, ni pigo kwa watu duniani. Dini inaruhusu watu kuwemo ndani ya msiba kwa muda siku tatu. Wa fi dhalika ahadithun, na katika jambo hili la kufunua uso wa maiti na kuubusu na kulia kwa muda siku tatu bila ya maombolezo, kuna hadithi nyingi zenye kutoa dalili zake. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, kutokana na Jabir yule yule tuliomwacha nyuma, Ibn Abdullah, Mwenyezi Mungu awe radhi na baba yake, amesema lamma kutila abi, wakati alipouawa baba yangu. Baba yake kama tulivyoona ameuawa katika vita vya Uhud. Anasema alipouawa baba yangu, ja'altu akshifu thawba, nikawa mimi nakwenda nikifunua nguo, an wajhihi, kwenye uso wake, abki, nalia sana kila mara nakwenda pale nafunua, inamtizama mzee alivyo, na punde kanambia nini? Maana alimwambia mwanangu, katika vita vya Uhud najiona kwamba nitauawa, yale mauti yameshainama. Anaanza kumuhusia sasa, ndugu zako ni wanawake watupu, hakuna mwanamume, mwanamume peke yako. Sitopenda mimi wanawake wale wataabike, nilipenda mimi mwenyewe nisimame kustiri watoto wa kike wasiaibike, lakini kwenye vita vya Uhud hivi mimi naaga dunia. Kubwa zaidi mwanangu, deni langu, deni hili bwana nodaiwa hili, simama kidete ulilipe. Basi anasema alipokufa baba yangu, ja'altu akshifu thawba, nikawa mimi ninafunua nguo, an wajhihi abki, huku nalia, wanahuni, na watu wananikataza. Masahaba pale wanaambia sivyo kabisa hivyo, lakini Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam la yanhani, Mtume wa Mungu yuko pale ananiona, hanikatazi yeye. Hii imekuwa ni moja katika sunna za Mtume, imepatikana iqrar, kukubali Mtume jambo imekuwa ni angalau dalili ipo. Fa amara bihi nabii, basi akamwamrisha, akatoa amri kwa maiti ile bwana Mtume. Farufia, ikaondolewa pale, mimi nisione tena, maana nilikuwa taabani. Faja'alat ammati Fatimatu tabki, akawa shangazi yangu, yani ndugu yake baba yangu yule Bibi Fatima analia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, tabkina au la tabkina, mama we, kama utalia au usilie, mimi nakupa moyo tu kukupunguzia majonzi na huzuni kwa maiti hii, kwa kukwambia hivi, ma zalatil malaikatu tudhilluhu, hawajaacha malaika kumfunika yule maiti, biajnihatiha, kwa mbawa zao, hata rafa'tumuhu, mpaka pale mlipomuondosha mkamweka pengine. Malaika walikuwa naye pale. Yule kiumbe alikuwa azizi mno. Tumesema katika darasa zilizopita, baada ya kufa bwana huyu Abdallah babake Jabir, Mtume alimuita Jabir akamwambia, ya Jabir, inna Allaha lam yukallim ahadan illa min warai hijabin. Jabir, nisikilize vizuri ninavyokuambia. Maana alikuwa Jabir analia kile kilio ile mbaya kabisa, huenda akafunua uso pale alafu akalia namna kama hiyo, watu wanamkataza, hakubali, anakuwa tena vile vile. Mtume akamwita Jabir, sikiliza Jabir, Mwenyezi Mungu hajapata kusema na yoyote katika viumbe wake ila nyuma ya pazia. Lakinahu qad kallama abaka biduni hijabi, lakini amesema na baba yako bila ya pazia. Fakaifa kana dhalika, yalikuwa vipi hayo? Lamma mata shahidan, alipokufa baba yako shahidi, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema kumwambia shahidi, ya shahidu tamanna alayya u'tika ma tasha, tamani juu yangu mimi nitakupa upendacho. Fa ana malikul mulki wa malikul muluk, kwani mimi ndiye mfalme wa falme, ndio mwenye kumiliki falme zote, miliki zote. Bwana Abdallah akatamani kurejea duniani, atamanna an auda ila dunya. Hawa watu walikuwa hawana ya kasri, hawana haja ya kasri, wala hakuweka mbele hurul aini wala nini wala nini. Si kama pale kwamba kasema kwamba nataka 3,000 hurul aini peke yangu mimi, au mabustani namna. Hapana, alimwambia Mwenyezi Mungu, atamanna an auda ila dunya liuqtala fika maratan ukhra, natamani nirejee duniani nikauawe tena kwa ajili yako Mwenyezi Mungu mara nyingine. Mwenyezi Mungu anamwambia laqad sabaqa alqawlu minni annahum ilaiha la yurja'un, kwa hakika limeshatangulia tamko kwangu mimi anayofika hapa huko hawarejei duniani watu. Akasema kwamba waliukhbira ashabi, na pia jambo la pili ninalotaka nirejee kule nikawape habari wale wenzangu walio hai, bima ana fihi minan naimi almuqim, kwa yale niliyoyapata katika neema za kuendelea milele. Mwenyezi Mungu anamwambia ana ukhbiruhum, mimi nitawapa habari mwenyewe. Basi kana kabiru umanai wahyi samai Jibrilu yanzilu yajubu al-afaq. Baada ya majadiliano haya, kishatumwa zamani yule kabiru umanai wahyi samai, mkubwa aliyeaminiwa na wahyi mbinguni kwenda duniani, Jibrilu yajubu al-afaq, anapasua anga. Wayatwi biajnihatihi sab'a tibak, anakunja mbawa zake zilizokuwa saba kwa tabaka, hazijulikani saba zile multiply kwa ngapi. Wayanzilu biqauli llahi ta'ala, anafika ardhini anamteremshia Muhammad maneno anasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadlin Wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Basi katika mambo yanayojuzu, anaweza mtu kufunua uso wa maiti dharura kama ipo au bila dharura, basi kwa ajili ya mapenzi yake tu kwa mtu yule kwenda kumbusu uso wake, ruksa limefanyika hilo mbele ya Mtume. Hadithi hiyo akhrajahu Shaykhani wan-Nasa'i wal-Bayhaqi wa Ahmad kwenye sahifa kadha, wa ziyada li Muslim wan-Nasa'i, na ziada iliyomo kwenye hadithi hiyo ni ile aliyopokea Muslim na Imamu Nasai. Athani, hadithi ya pili ni kutoa ushuhuda wa kufaa mambo haya ya kufunua uso wa maiti au kulia siku tatu. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutokana na Bibi Aisha Mwenyezi Mungu amradhi amesema, aqbala Abu Bakr radhiyallahu anhu ala farasihi min maskanihi as-Sunh, alikuja bwana Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwa juu ya farasi wake, anatoka huko anakoishi pahala panapoitwa Sunh, anakuja wambo wambo, ameshapata habari kwamba mtume ameondoka duniani. Alipokufa yeye alikuwa hayupo siku ile, kwa bahati mbaya, muda wote alikuwa anaingia kitoka, lakini siku ile ilipotokezea ile kuondoka kwa mtume duniani alikuwa hayupo bwana Abubakar Siddiq. Akapata habari anakuja sasa shoti, hata nazala, mpaka akateremka juu ya farasi, fadakhala ala almasjid, akaingia kwenye msikiti wa Umaru. Na wakati huo Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu yukallimu an-nasa, anasema na watu, na maneno alikuwa akiambia watu Sayyidina Umar anasema, nisimsikie mtu kusema kama Muhammad amekufa. Hafi, itakuwaje hafi? Sisi tumeambiwa ndani ya Qur'ani, liyakuna rasulu shahidan alaikum, atakuwa mtume shahidi wenu, wewe atakaa mpaka dakika mwisho. Msimsikie mtu kusema kwa Muhammad amekufa, hafi. Tena ameghadhibika sana Sayyidina Umar. Watu wametulia kimya msikitini wanamsikiliza, lakini habari iliyopo ni kwamba mtume ameshaondoka duniani. Sayyidina Umar akakataa. Basi Sayyidina Abubakar baada ya kufika msikitini kusikia khutba ile Sayyidina Umar, falam yukallim an-nasa, hakuzungumza na watu pale, hatta dakhala ala Aisha, akaenda zake moja kwa moja mpaka alipoingia kwa mwanawe chumbani kwa mwanawe Bibi Aisha radhiyallahu anha. Fatayamama an-nabiyya, basi akamkusudia bwana mtume moja kwa moja sallallahu alaihi wasallama, wa huwa musujjia, na wakati huo mtume amekwisha funikwa biburdatin hibara, kwa guo moja zito kuanzia kichwani mpaka miguuni. Saidina Abubakar fakashafa an wajhihi, akafunua uso wake mtume kutizama. Baada ya kufunua akauona ulivyo, akahakikisha kwamba hayupo duniani. Thumma aqabba alayhi, kisha akainama juu yake maiti ile, faqabbalahu, akambusu baina ainaihi, katikati ya macho mawili hapa. Thumma baka, kisha akalia sana Sayyidina Abubakar Siddiq pale, akalia sana, lakini kilio hichi ni bila kutoa sauti wala bila kutoa maneno ya maombolezi, kulia ruksa. Faqala, sasa Sayyidina Abubakar akatoka na yeye kwenda msikitini na huko anasema, bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote ambazo anastahiki kupewa baba yangu na mama yangu, na pia nakukabidhi wewe mtume wa Mungu vile vile. Ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, mimi nasema baada ya kukuona hivi, la yajma'u Allahu alayka mautatayn, hatakusanya Mwenyezi Mungu juu yako mauti mawili. Mauti mawili hutoyapata, ni mamoja tu. Amma almautata allati alayka, ama yale mauti ambayo ni wajibu juu yako uyaonje, faqad mittaha, umeshakufa mtume. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja, laqad mitta almautata allati la tamutu ba'daha, hakika umekufa mtume mauti ambayo hutokufa tena mauti mengine mara ya pili. Mauti yako Mwenyezi Mungu alikuandikia tayari. Watu waliposikia na kauli hii vile vile kwa Abubakar Siddiq, kuna ala mambo haya yamekuwaje? Huko Umar anasema hajafa, Abubakar anasema amekufa, na Abubakar akasema na mtu alikuwa ndani kushuhudia mwenyewe. Basi Saidina Umar alipotaka kuleta ubishani akatulizwa kwenye Qur'an, akaambiwa wama Muhammadun illa rasul. Umesahau?
Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, hakuwa mwingine Muhammad ila mjumbe tu, binadamu kama watu wengine, ana sifa zote za kibinadamu. Qad khalat min qablihi rusul, kwa hakika wamepita kabla yake mitume wengi. Afa immata, hivyo Muhammad kama ndiyo amekufa au kutila au hata akiuawa vitani, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi Waislamu ndio mtarejea nyuma kwenye visigino vyenu. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na mwenye kurejea nyuma kwenye visigino vyake basi hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Wasayajizillahu shakirin, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa watakaoshukuru. Unasemaje Umar? Hakuna kauli isipokuwa sami'na wa ata'na. Basi ilipitikia aya hiyo. Binadamu ni binadamu, huenda akapitikiwa. Bibi Fatma tumeona hapa anamwambia Bilali, kaifa sawwalat lakum anfusukum an tahtu rasulallahi tahta atbaqi al-ard au tahta turabi, vipi nafsi zenu zimekupendezesheni nyinyi kuweza kumweka mtume wa Mwenyezi Mungu chini kwenye ardhi? Vipi mmeona bora hivyo? Bilali akamwambia, wewe tumemweka chini kwenye ardhi, tufanye nini sasa? Na kwani kumpenda mpende wewe mwenyewe ndio nini tu, baba yako tu peke yako, mtoto tu. Sisi masahaba hatuna penzi naye nafikiri. Law istata'na an nad'ahu ma baina as-sama'i wal ardi la fa'alna, tungekuwa na uwezo wa kumtundika mtume wa Mungu baina mbingu na ardhi tungefanya hivyo sisi. Lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu qad anzala ala abika Qur'ana, ameteremsha kwa baba yako Qur'ani yutla ila yaumil qiyama, na Qur'ani hiyo itasoma mpaka siku ya kiyama, isemayo minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kutokana na ardhi tumekuumbeni na katika ardhi tunakurejesheni mkifa vile vile. Nasemaje Fatima? Sisi tumtie sumu, tumweke, tumtazame hivi kama makafiri? Hata sitara ya Muislamu ni kwenye ardhi, azikwa kishakufa, hakuna maneno mengine. Na watu wanarejeshwa kwenye Qur'ani tu basi. Ikhtilafu ikitokezea, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.